Na bado tungali katika sherehe za Maulid na sasa ni mkoani Dodoma. Waumini wa dini ya Kiislamu hasa vijana wameshauriwa kuishi kwa kufuata miongozo na mifano bora kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kujenga jamii yenye mshikamano baina yao.
Ushauri huo umetolewa katika maadhimisho ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyofanyika katika viwanja vya Mtekelezo katika shule ya Dodoma Central. Idi Maalim amehudhuria maadhimisho hayo na ifuatayo ni taarifa yake.
Naam, ni furaha ya kuzaliwa kwa mbora viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyosemwa, bifadhilillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Hapa Waislamu mjini Dodoma wamekutanika kufurahia mazazi hayo ili kuhakikisha kuwa mafundisho ya dini yanaendana na maisha halisi. Mgeni rasmi Ustadhi Hussein Suleiman kutoka Kigoma anatazama umuhimu wa Mtume Muhammad kwa maisha, hususan kwa kundi la vijana kwa namna ya pekee.
Usia wangu hasa kwa sisi vijana masharubaro ambao tunasoma alafu tukashindwa tukapoteza dira na mwelekeo wa kile tunachokisoma. Tushikeni silsila ya mashekhe waliokuwa nao, tushikeni mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala na mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Tusihakikishe mtume anaondoka katika vifua vyetu. Tufe aliyekuwa mtume kasimama katika vifua. Mtume ndio rehma yetu na mtume ndio wasila wetu wa kwenda kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala.
Baadhi ya Waislamu nao wamezungumzia sikukuu hiyo na umuhimu wake.
Kubwa ni watu kusikiliza na kufuata na kukaa karibu na viongozi wa kidini ili waweze kurudi katika mstari ambao Mwenyezi Mungu aliutaka katika ulimwengu huu.
Kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba ni nuru yangu. Wa min nuri khalaqa Allahu kulla shay, na kutokana na nuru yangu hii ndio Mungu akaumbia vitu vyote vyote. Kama bwana huyu anasababisha haya yote, Allah subhanahu wa ta'ala ndo anasema wa innaka la'ala khuluqin adhim.
Kwa hiyo sisi tunafurahi kwa sababu tumeletewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ametufunza mambo mengi katika dunia hii na akhera yetu, na kitu cha kujifunza zaidi kwake ni tabia njema.
Tunasherehekea, lakini tusiishie katika kusherehekea.